Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Na hasa kwenye kipindi hiki cha sikukuu, ziko taratibu za watu kuongeza gharama, sio tu ya nauli, hata vyakula na baadhi ya vitu vingine. Tungewasihi wenye mamlaka husika wazingatie sana maoni ya wananchi wanaofanya maamuzi, kwa kuwa maoni haya ya wananchi ndio msingi wa uhalali wa chama chetu kupata kura kutoka kwao. Ndugu zangu, kuna maswali yaliuliza ndugu yangu hapa Marwa, si yuko wapi? Marwa yuko wapi? Rudi ndani sasa nikujibu. Marwa akauliza kwa hisia kali na nikawa nawaza ndugu yangu kuna jimbo analimendea au inakuwaje? La kwanza amesema kuna matobo. Kuna matobo mengi kwenye mswada inahusu mabadiliko ya sheria mbalimbali. Kwanza tufahamu hapa kuna sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, pamoja na marekebisho ya sheria zinazohusu masuala ya vyama vya siasa. Ndugu yangu Marwa, swali hili ni muhimu sana, sio kwako, kwa wanahabari, kwa vyama vya siasa, lakini kwa Watanzania pia. Na swali hili nadhani linataka kujua msimamo wa Chama cha Mapinduzi na kauli yake. Na mwanzo, kama mtakumbuka, ni moja ya jambo ambalo nimelisema kwamba tayari kupitia makamu wetu mwenyekiti wa chama katika ziara zake amewasihi wananchi washiriki katika utoaji wa maoni. Vyama vinavyosema mswada huu una matundu, una matobo, haujakamilika, vyama hivyo vinapaswa viheshimike kwa mawazo yake na kutambua ya kwamba ndiyo sababu ya kuomba maoni ya wananchi. Kungelikuwa hakuna matobo, hakuna matundu, kwa nini tuende kwa wananchi tena? Kungelikuwa hakuna mapungufu, kwa nini bunge litoe ratiba ya kupokea maoni ya wananchi? Na hiyo ni pongezi kwa serikali yetu ya kwamba imekubali kushirikisha. Chama kingeamua kujifungia ndani kikasema kinatoa waraka na waraka huu upite, na kwa sababu ndio kinaongoza wabunge wengi, kwa hiyo akasema ndio bungeni. Lakini la hasha, Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama na Rais wa Jamhuri ya Muungano, kalizia ya kwamba taratibu zote za kukamilisha sheria zifuatwe. Hapa pointi sio kulialia. Yaani nasemaga kwenye siasa hutakiwi kuwa kama honi, ikibonyezwa tu kigusa tu kidogo hapa hapa hapa, hapana. Kwenye siasa lazima ujenge hoja na ushawishi wenzako. Na maana ya demokrasia, wengi wape, wachache wasikilizwe. Kwa ndugu zangu wanahabari, msimamo wetu kama chama ni kwamba swala hili liko kwenye utaratibu. Yale mapungufu yanayoonekana ndio wakati wetu wa kuyaziba, ndio wakati wetu wa kutoa mapendekezo mbadala ili tufike kwenye hatua stahiki. Ingelikuwa sheria imeshatungwa kasema hatujasikilizwa. Sasa leo bunge linatangaza tarehe, alafu wewe badala ya kupeleka maoni yako kwenye vikao halali unaenda kufanya mkutano mwingine kwenda kulalamika kwamba wale mapungufu yao tumeyaona, basi peleka. CCM oye! Nimewasikia wananchi wameitikia kule. Kwa katika hili Wala hakuna sababu ya kusigana. Linahitaji tukae pamoja, tuendelee kushirikishana, tujenge hoja, tushawishiane. Kwa nini unafikiri hili jambo liende hivi, hili jambo liende hivi? Watu wengi hawajui katika haya malalamiko ya hii katiba tulionao na hii sheria ndio imetoa wabunge kwenye idadi ya watatu, si wangapi, wameenda mpaka 100 na kitu. Hii ambayo sasa tunasema haifai. Sasa serikali kukubali kuingia kwenye mchakato, na hii nataka nikuombe sana rafiki zangu na ndugu zangu, mtu anaposema kwamba haoni dhamira ya maliziano, nashindwa kuelewa. Kwani haya mapendekezo ya kwenda kubadili sheria sio matokeo ya maliziano? Mikutano ya hadhara inayofanyika sio matokeo ya maliziano? Viongozi wa kisiasa waliokuwa na kesi na kufutiwa kesi zao sio matokeo ya maliziano? Mbona tunasahau tena mapema hivi? Tusitake kufanya maliziano ni yale tu yale unayotaka wewe ndio yawe maliziano, ila yale ya wenzako yakawa sio maliziano. Hapana, hapana. Nafahamu tunao tatizo, changamoto kidogo hapa ya mafuta ya helikopta. Sasa hivi tutafute ajenda nyingine ya kufanya. Na mimi mwisho nitasema ninatamani sana, kwa sababu mimi hapa nilipo Makonda, wapinzani au watu wa taarifa wasipofanya mikutano ya hadhara, umaana wangu na thamani yangu kwenye chama unapotea. Yaani mimi thamani yangu inaongezeka kunapokuwa na mikiki mikiki kule. Huwezi kuwa a good captain kama bahari imetulia. Mtikisiko ule mimi ndio napata thamani kwamba kijana yuko kazini. Sasa kama wakitulia tu hivi, kama ndio maana watu wasema oh, Makonda kaenda wapi, mbona afanya siasa? Hasa nashindana peke yangu jamani, nafanya peke yangu tu jamani. Marwa ameuliza swala zima la shida ya umeme. Umeme, jambo hili wala hata sio la kumung'unya maneno. Na unajua usiseme kama vile ukae mtaani eh? CCM wewe. Yaani usiseme kama ukai wapi? Mtaani. Ni kweli umeme ni changamoto. Ni kweli wananchi wanakereka na ukatikaji wa umeme. Ni kweli shughuli za kiuchumi zinaathiri wa Tanzania kutokana na uhaba wa umeme, na ni kweli ya kwamba hatujapata ushindi wa 100% ya kuleta umeme. Wala hili sio swala la kumung'unya maneno ili uonekane unatetea. Kwa sababu wakati mwingine wakati unatetea pia utetee huku na dhamira yako inakwambia hicho unachosema ni kweli, si ndio? Na mimi nilisema siku ile mimi ni msema kweli tu. Na mwenyekiti wetu wa chama hajatuambia tuwe wanafiki. Na ndio maana ukizisoma zile 4R zake utapata nafasi ya kuona aha, kumbe kuna kushirikishana na kukajenga pamoja. Sasa hatua gani imechukuliwa? Mheshimiwa mwenyekiti wetu amesema, na juzi alikuwa anaongea na wafanyabiashara. Na jambo hili haliwezi kuisha kwa siku moja. Wewe mwenyewe Marwa, ulipokuwa na familia yako, ulipokuwa peke yako, ulikuwa unaishi kwenye chumba kimoja. Matumizi yako ya umeme yanawezekana kwa ni uniti 2. Shemeji yangu sina uhakika kama yuko hapa baada, lakini matumizi yake nayo ukiachanganya ataenda kwenye uniti 4. Ukipata na mtoto itaongezeka itafika kwenye 6. Maana sisi kadiri ya idadi yetu inapoongezeka na mahitaji pia yanafanya nini? Na ndio maana tunaposema tutoe mawazo yetu kwenye dira ya kutupeleka tena miaka mingine 25 50 ijayo, tuweze kuproject pia na ongezeko letu. Nyote wote hapa mnafahamu tumekuwa pamoja wakati nikiwa mkuu wa mkoa. Temeke ni moja ya wilaya inaongoza kwa kupata watoto. Ukienda pale za nani Zaki pale utaona idadi. Na Dar es Salaam hii inacheza kwenye namba ya 100,000, laki tu, 200,000, 100,000, laki tu, 200,000. Kwa unakuta kama tuliwaza watu 20,000 wakifika 30,000 tayari Changamoto kwa nayo. Lakini swala ambalo ni la muhimu sana ambalo leo chama kinataka kipeleke salamu kwa TANESCO. Je, maumivu na mzigo na uchungu na shauku anayoibeba Dr. Samia kuhakikisha kwamba tatizo la umeme linakuwa historia, ndio hayo hayo na watendaji wa TANESCO wamebeba, au mnamwacha mwenyekiti wetu wa chama anabeba peke yake? Kwa sababu ukiona rais anafanya mabadiliko, rais anavunja bodi, maana yake anafika mpaka hatua kusema sasa hii haivumiliki.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BINA TV. Yaani ukifika pale ukiona BINA TV pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.